Yo guys, welcome again to the Soup Show.
Soup so.
Na this time round tuko lucky kwa our second, no, tuko tunachoma ni 2 3, tuko na our third guest manze. Mse ni mdope. Mse unajua wenye story huanza in the beginning, once upon a time there was a guy. So huyu guy ni huyo once upon a time. And he used to tell us a lot of things. Mpaka hiyo time akajiita Tela. So in between the transitioning, Jamali come through with another big name. Eh? Alika huyu jamaa literally ni Big Bang. So, on the spirit of a Big Bang Theory, we want to introduce our guest today, Mr. Kua Huru. Semaje man?
Nasema Big Bang. Buda, Big Bang Theory is, you don't know, it's like my favorite comedy. Umenichekesha hiyo drama sana. Buda, unawatchingi Young Sheldon? Imagine if you had that kid as your kid, buda ungefanya nini?
Unachiki yule mzee wake alikuwa insecure hadi anaogopa mtoi wake. Mzee anaki
Say, oh, mtoi ndiye anakufunza parenting bana.
mtoi alianza kufanya taxes akiwa 4 years.
It's my favorite thing to do. I love doing taxes.
Alianza kufanya taxes akiwa mtoi sana.
Asante manze sana for having me. Yeah, I'm so happy to be at the Soup Show.
Appreciate sana.
Yeah.
Wewe ni msapere.
Yeah, Soup Show.
Ah,
So I feel at home.
kuna ile aspect
Yo, got tribe, kujeni manze, this is home for soup.
kuna ile aspect ya dhufu.
But it's the Soup Show, but we're here to give you tea.
We are serving tea.
Yeah.
Digobari amesikia.
Hey.
Tena imekuwa vipi lakini?
Niko sawa kabisa.
Chuo chuo.
Mi na feel niko shule ya maisha, school of life. Yeah, but I'm learning every day. It's a beautiful experience to be.
Okay.
Every day is always a chance to know something new.
Okay.
Yeah, and I'm glad that God anatupea hiyo chance ya kulearn, yeah.
Sema pia mambo ni matatu.
Mambo ni mata.
Mambo ni matatu.
Yeah.
Welcome to the soup manze. Nataka tu dissect, tuongee vitu mbili tatu, tucheki what have you been up to, what current projects unaworkia on right now, and also your journey kiasi, and you can talk to the young guys because there are a couple of issues I know you're passionate about, especially issues to do with mental health, issues to do with environmental wellness, and issue to do with the care of a common home.
Asante sana. Yeah.
You're so big about service. So we would love to dig deep and talk about a couple of stories and joke a bit. Yeah. But acha niulize swali. Ushaikuwa na dem ako na ugonjwa wa kunyesha? Zinaitwaga endometriosis.
Ah, Z. Z. Ushaikuwa naye?
Mi nimesikia tu wasee huku nje kwa mneti, especially nime experience na wasee, nimeona kwa stories za wasee kwa mneti.
Yeah. Yeah.
Kuna jamaa fulani anaitwa Jambi Koikai, sijui alikuwaga na
Eh, manzi, hiyo story ni noma. Niko na beshte yangu, si demu yangu, but beshte yangu.
yeah.
Namwombea tu recovery.
Yeah.
Yeah, it's a we ni journey noma sana. Ni journey noma sana. Ni ngumu sana manzi kufit in those shoes.
Yeah.
Na kaa kuna msee mwenye ako na endometriosis, manze, I pray that you find light and so much love na manze God to provide for your need ya manze medication ya health. Juu manze ni journey noma. Ni journey noma sana. Unajua wanasemaga Kenya manze kitu, actually it's world over, vitu zinaweza fanya usote manze kama riza ni ugonjwa na kesi, sio vitu tatu.
Yeah. Vitu mbili na kesi.
Ugonjwa na kesi. So manze kwanza unajua kaa hiyo endometriosis ni kitu yenye after surgery it still again grows back, then again you have to treat it, and then grows back, and then you have to treat it, and then even before you even realize that it's actually the problem that you're treating, before you get to hiyo diagnosis, wase wengi sana wanakuwa wamesuffer a lot sana sana, yeah.
Yeah.
So manze ka uko hapo manze una go through your journey, man.
Na imagine kuwa na endometriosis ni tricky, especially kaa boy ni mtu anapenda kutekana.
Yeah.
Naongelea maboys wengi. Unajua boy anza kuwa amekudate, amekukufia, anataka akuteke.
Yeah.
And then every time anataka kukuteka, unamwambia mnanye.
Yaani inakaa ni daily mpaka inakaa ni kama una fake.
Manze unajua
Mpaka anakaa ni kama unamuavoid.
By the way anaweza fikiria unamkaa, sikudanganye.
Eh,
Unajua ni juu ya nini? Unajua si wajui. Unajua ni machali wengi hawajui. And then unless uko tu kwa shoes za huyo msee ndio unaweza understand manze nini na happen hapo. So manze kama we you only define love na getting sexual, I think unafaa kufind a deeper understanding, a broader understanding of it, because pia hata apart from just endometriosis, pia tu kuna time tu yenye pia demadai, unajua na ni noma sana, ni noma sana.
Sex, Si dem peke yake, hata kuna time maboy pia tudaingi.
For real.
Oh, kila time unakuwa tu ni
Mi najua na find from you kama ni unajua mi ni Masai, so half Masai, so
Abdalla amesimama. Ndio huwa anakuwa ready.
ndio unajua historia ati sijui ati mzungu ati alipigwa na Waafrika hadi akaepa.
Eh,
Mi siaminigi hiyo story ati Waafrika walifukuza. Msee alikuwa na gun buda.
eh.
Msee alikuwa na ridhe. Unajua kitu mi najua kitu ilihappen, unajua ni nini? Ni Wamasai ndo walitake hii kitu. Kwa sababu mzungu ameenda huko hivi kupiga wasee, alafu akirudi anapata mkuki nje ya kwake. Unapata mkuki nje ya kwako buda.
Eh.
So imagine ati mlikuwa mmetoka Mbogi mmeenda kufight wa Afrika, alafu mkirudi mnapata mazi kuna kimkuki nje. Kwanza kitu ya kwanza ujui huyu mtu ako huko ndani. Mtu ameacha hii mkuki hapa anafanya nini huko ndani unajua?
Nani? Eh.
Na ako na kifaa gani huko ndani?
Akifani yako aliacha, uliacha.
Unafikiria ma light skin walitoka wapi?
Unasema kwa ni Masai na wale light skin.
Hey, Masai wali take one for the country bana.
For the okay. Eh. But I was looking at it history endometriosis before you end far, naiangalia hii from a need aspect, eh.
Yeah. Yeah.
Na imagine venye mtu huyu huhitaji diaper often. Na imagine pia situation inakuwaga different kwa madem hiyo design. Wanahitaji vitu kama menstrual sanitary towels, hizo vitu zote.
Yeah.
Ni hiyo oftenness, as in ni regular, unaitumia regular, unajua.
Yeah.
Inakaa ni kama umevaa, it must be tough for them as sitaki kuimagine vitu kwa hivyo. Maybe hata ni taboos zangu niko nazo hapa.
Yeah. But manzee yenyewe ukifikiria hiyo juu by the way unajua ni manzee iko prolonged, ni normal.
Yeah, ni prolonged mbaya sana.
Kwanza the cost. Ni expensive manzee. Yaani kama tu history yenye huyu Senator Gloria Orwoba is doing to give free pads. I'm so happy that it's happening. Yani if the government can actually put it as a policy that in every learning institution we can have free pads. Unacheki venye kuna tissue kila place.
Kazi ama condom bank.
Venye unaweza enda kwa any place, any hotel utapata condom. Ukienda kwa hospitali utapata condom. Unaget? Manze kama wanaweza pia peana juu. Wanaweza juu manze unaweza pata hata production condoms inakuwaga chwani.
Ilipanda bei kwanza, sasa nilicheki juzi kuna shortage. Hadi ilikuwa kwa news.
Si ni nyinyi wa Kisii?
There's a shortage of condom. Huyo Masai wa kwanza anakuambia mkuki huko. Huyo Masai anatuambia.
Ah, Masai havaagi.
Eh?
Unajua unalea watoto kama hizo nini? Tukiendaga buda.
So kulikuwa shortage ya CD. Hadi ministry igawe imekaa. Alafu sasa unaongelea shortage ya CD ukicheki hiyo news. Wazee watu wengine wazee unashangaa.
Unajua historia, ushaona ile meme fulani ya ati your grandma anakuambia uachane na sex.
Kulikuwa na kaironi fulani.
Ati uachane na sex.
Sex ni mbaya.
Alafu unapata yako na watu 18. Unashangaa bra, kwani hao watu uliwapata wapi?
Lakini bro, acha nikwambie kitu moja. Unaweza pata ali have 16, ali have sex 18 times. Juu kuna venye kienyeji bro.
Hakuna kitu kama hiyo bana.
Kienyeji unaendaga tu hata unamwaga by mistake. Kienyeji. Kienyeji inakuwa fertile mbaya. Kama kuna kitu kuwa fertile, wallahi ni vienyeji. Zile vitu kuanzia diet, kazi nini, zinajua hizi vitu zote.
Umesema
Wakulagi sijui ma fresh fry manini. Yaani mtu anakula mangwashe ocha. Anaingia shamba anapiga shughuli yake.
Umse ako ready atalete mayuko ready.
Uchikule madamaliza watu wanne. Sijui ni watu wanne ama ni wangapi. Manza alikuwa shamba akihave labor pain.
Unajua si kienyeji ni breed ingine tofauti. Bro, ile unaguzishaga tu hivi.
Ah, man.
Harufu ya spamo. Akona ball.
Ukimsalimia tu hivi.
Akona ball. Akona ball. Pata dem anaendaga pale Quivers. Ay, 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 ay.
Unajua pia wamepiga ma family planning nini nini sijui nini.
Akuza matei. Do you think vitu kaa hizo zina contribute to endometriosis ama ni different?
Hapana, hii tu ni manze, mi naona tu ni ugonjwa tu kaa ingine.
Yeah.
Ni ugonjwa tu kaa ingine. Siwezi peana scientific fact ama opinion, but mi na feel tu nikaa headache. Ujui manze utakuwa na kichwa itakuuma lini, tumbo itakuuma lini, ni hivyo tu, ni ile ya unaweza pata you struggle differently every time. The experience is different every time.
Yeah.
Yeah.
We would love to invite your friend over, come tubonge kuhusu vitu kaa hizo.
Yeah, I'll talk to her.
Okay.
Yeah, if kama anaweza kuwa open to talk about it, inaweza kuwa poa.
Yeah. Inaweza kuwa imeenlighten wasi wengine. Alafu inaweza kuwa imebreak taboos among my guys.
Yeah. Yeah.
Juu niko sure mimi kama mjamaa naweza kosa kuelewa. Na imagine nimedate dem, like vile tulikuwa tunabonga, we ni breadwinner.
Yeah.
But two day una realize 2, 1 month down the line, manzi yako na condition.
Yeah.
Some men will oblige to run ama kuend the relationship juu sometimes it might be too much for the guy.
Kuondokea. Yeah. Yeah.
Na you know, na but the more anadu hivyo dem anabaki zile za kwani mi sipendwi manzi rada.
Yeah, yeah.
So it must be also traumatic in the sense of
Kwa chali mwenye ana go through hiyo. Maybe unaweza, we can tell guys to tell their experiences.
yeah, by the yeah.
Kama uko na dem mwenye amepitia hiyo, ama ana experience hiyo journey ya recovery ya endometriosis, maybe unaweza talk about it, tell your side of the story, because I think pia the caregivers in any condition, huyo caregiver anakuwaga na nini sana, pia anakuwaga na side yake ya story ya kutell.
Yeah.
Unaona kwanza the reason why I'm passionate about mental health ni juu msee mwenye ako depressed huwa ina weigh down, but they ina weigh down the entire family because they don't know how to help them out of it. You get, like if you're going through something, ni kama manze sasa nikikwambia, manze, nimelose manze msee, unajua it's painful to me, but pia wewe unashangaa sasa manze, how do I help you get over it, you know?
Yeah, we'll get out. Yeah.
So maybe sharing your experience ya kaa kuna chali mwenye akona dem mwenye akona hiyo experience, maybe anaweza kama tell story yake na experience yake inaweza saidia more guys to not be ignorant and also not feel like they are battling it alone as they are giving care to the person going through the experience.
Yeah. Yeah. Okay. You're really so passionate about mental health, eh?
Yeah.
And then creatives hukuwa na certain way ya kufanya their things. Na kila mtu kuwa na sort of his own journey when it comes to creativity. So me the first day I got to experience you. Sio na venye Bob Marley alikuwa anapiga shoot alafu itafika pale anatingisha kichwa na nini.
Yeah.
So mi first day nilikuwa nilijua mse amechizi.
Yeah.
And then later on nasikia kuna show inaitwa Umechizi nini.
Kwani umechizi?
So nashangaa, kwani umechizi? Kwani umechizi?
Yeah.
Unajua ni kaswali fulani si hujiuliza oftenly. Unapata msee ulimwambia achote maji ya ugali ama apike ugali or something, anakuja hapa pia alipika strong tea, anakuambia mimi nilisikia njaa.
Yeah.
Nikamwacha kwanza nipike strong tea alafu utapika ugali baadaye.
But yeah.
Swali ya kwanza utauliza mzee ni umechizi nini?
But kwani umechizi?
Kwani unajua?
Yeah. Yeah.
So kuna hiyo show, but nikikuona ulikuwa ukiperform ni msee different na ukiwa in person na discuss other things unakuwa msee different. But also kuna very deep passion of mental health. So is it ilikam umeipitia? Have you ever gone through a very dark time yenye ulifeel sitaki wasi wengine wakuwe kwa hii moment, so this is why I'm committing this thing to it, or because umekuwa na wasee? What's your story, man?
I don't think I'm ready to share that now.
Okay.
But I would say that pain is not The best place to be in or the best thing to experience. And pain takes so much away from you. But again, there's so much to learn from it. I've gone through different experiences za kwa life, za ni traumatic experiences zenye najua pia wase wengi wanapitia. And the reason why I'm so passionate about mental health and actually advocating for it, hadi nikisema story ya Kwani Umechizi, hiyo show ya Kwani Umechizi, it's an anti-suicide event. It's specifically an anti-suicide event. It's because I've lost a couple of people to it. And you see, when msee ndiye get kwa hiyo point yenye na feel, manze hii life haimake sense anymore, msee amepitia mavitu na the world inaweza kosa kumuunderstand, unaona? Ndio maana unapataga msee mwingine anakuwa addicted to madre. Kuna mabeshte kadhaa wenyewe wana cut na msee unashangaa, manze mbona una cut?
Yeah. Cut tattoo ama kukonda?
No, like, yeah, like mkono, thighs, nini, it's alafu sasa unajua ni noma design yenyewe, msee akijua ati huyu msee ucut, wase wengi sana udisconnect na huyu mtu, unajua?
Oh. But then unajua,
So it's a very lonely journey.
Come to think of it, nishaikuwa na past experience kampo.
Yeah.
Sijui nilikosea msee ama alifeel nimemkosea ama alikuwa anataka kunishow something. But in the midst of your disagreement, people call them psychos. But mi sikuwa na believe ni psycho, though it's the term tumecoin for such characters. In the midst of kuresolve hii problem, napigiwa simu naambiwa kama ucheki huyo msee amefanya nini, alikuwa ni of course alikuwa female. Mazee nafika kejani napata alipiga mazee moonwalker full. Unajua moonwalker? Alinyorosha yote full madam. Afu akajikata na wembe hizi veins. So mazee ako kwa floor, damu inamwagika, ameteveva. Si ndio tunaanza kung'ang'ana huyu tutamsaidia aje tena. So at that time mi nikiangalia nilikuwa naangalia kwani umechizi, unajua?
Yeah. Unataka kujimada wewe kwani umechizi?
But later on I realize when nimekuwa hii nimefika hii age na realize hizi vitu zote nimepitia, hizi vitu zote zilikuwa ni vitu tulikuwa tunazi experience, zilianza kutunyorosha mapema, but hatukuwa tunajua hata university hakukuwa na baby platform ya kwenda kuhandle vitu kaa hizi.
Yeah.
Hazikuwa zinaongelelewa. Unapata msee ameingia kwa madawa na stuff, of which pia wengi wetu tulinyorosha matembo.
Unajua sasa kila mtu ako na different way of expressing. Unaga usiona msee mwenye ukimkosea ana jam hadi anakosa kitu ya kusema, afuri, yani amejam hadi anaanza kulia, yani anashanga manzi huyu msee, yani nikimshika saizi huyu msee sina za mada yani.
Anafura.
Anaanza tu kulia na anashika anatetemeka. Kuna mwingine mwenye ana jam anakupiga buda. Kuna mwingine mwenye ana jam anakublock, anakucut off.
Kabisa milele.
So kila msee manzi ako na experience yake ya how to deal with emotion, how to deal with what they are going through. But I feel like we need to give better direction and better care, and even just be kind.
Yeah.
Like kindness is a very small thing, but it's magic. Yani because manze ujuangi mtu anapitia nini, anapitia nini, anapitia nini. We manze kuwa mkind juu mimi na believe that kuna mtu ati anaamkanga hivi asubuhi, hakuna konda anaamkanga hivi asubuhi akisema ati leo lazima ni mademsi.
Yeah.
But manze unapata hivi ati msee hajalipa 10 bob kwa gari anarushwa nje. Unajua unashikwa unavutwa nje.
Nasikia hizi stori za western ati mtu alikula mbao akamadwa.
Kamadu ati sijui lisa mzee wako ati sijui ati sijui.
Wazee walikuwa deni ya 10 bob wakapigana wakauana.
Buda, kuna msee mwenye alikula mkate ya juu.
Wachanga kinde ilifanya mkamadana.
So si hiyo buda.
Ah, lakini mkate ya juu is a thing, bro. Mkate ya juu achana na.
Okay, that's a different story, but that's a story for another day.
Ai, hata usilete kwa hii kitu.
So, hata mi nime realize, hey.
Ai, mkate ya juu ni grey area. Ile achana nayo. Ile na watu walikula pesa ya Mumias. Hiyo sasa tunafaa tuongelee kesi ya mkate ya juu hiyo design.
Hiyo mambo ni tatu.
Mambo ni tatu. Mkate ya juu mambo ni tatu. Hey!
By the way, kwa mkate ya juu, by the way, hapo mambo ni tatu.
Alafu unajua ile mkate inakuwaga big design fulani.
Hiyo maze kula mkate ya juu.
Ukikompare pieces zingine na hii mkate ya juu. Hii mkate ya juu kwa ni kando the emperor, the conqueror, the champion. The lion is here.
Manze ni kama manze chupa ya yogurt.
Bas.
Ama ile pepe ya queen cake. Manze unaweza equate mkate ya juu na hiyo.
But chupa yogurt hata si form.
Lakini we cheki back to
Ati wachie story sawa. Back to reality.
Back to reality ni wasee wana people carry so much burden and they have wasee wana tume grow up na tumereiziwa in very different societies.
Yeah. Yeah.
Una get, like, my norm can be toxic to you and maybe my toxic is very norm to me.
Yeah.
Unajua kuna mwingine mwenye anasema they only thrive in toxicity.
Yeah, manze, ka historia su.
You get, like, ushaipata tu msee ni mtoxic, yani akipata toxicity manze huyu msee ako happy, ana thrive vibaya sana, ni juu na huyu msee ajui eh.
Nikwambie msee ni nani? Nikwambie msee ni nani? Almost mademu wote.
Ah. Ni kama manze, imagine ni but then it's true, unapata mademu wengi sana wako single juu manze hawa understand manze kureceive manze kind love, juu wamezoea manze wamepata zile kind of experiences zenye wamekuwa nayo kwa relationship.
On a light note though. Yeah. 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 Mm.
They even take toxicity as a norm.
As a normal.
Ile ya manze ukipata msee mwenye ni mnomal unashanga, "Buda, wewe uko normal kweli?"
Ako ni kasimp.
Yani unapata msee manze anakupatia mapenzi unashanga, "Wewe uko normal kweli?"
Yeah.
But unapata mwingine mwenye dem mwenye anapata ati usipompiga manze je mpendi manze usipo wewe mi kama mimi, if you do not assault me, ah, unipendi bana.
Vitu, yeah.
Yani na ni noma sana. I think we need to unlearn some things.
Mm.
Juu udem amereal unaweza pata ali grow up kwa environment yenye budake anapiganga madhake noma na wajua iachana.
Mm.
Yani ame grow up kwa hiyo environment yenye
Mm. Ndoa ni kuvumilia.
ndoa ni kuvumilia. Sasa akipata chali mwenye yeye ampigi, anashanga, "Manze, this is a weak nigga." Unajua haoni manze huyu ni msee tu mcaring, amekuwa brought up in a very different
What? Use. Kuna watu wawili tunafaa tutafute tunyoroshe viboko.
daddy.
Msee alikuja na history ya 844 unamaliza unaandikwa kazi ndo normal. Kwanza mzee alipropagate knowledge theory kaa hiyo tunafaa tumtafute.
Yeah.
Juu amefa hapo watu wengi sana.
Sana sana.
And then mtu wa pili ni mtu alisema ndoa ni kuvumilia. Hiyo basi saa zingine bro afika pale unavumilia.
Yeah.
Juu hadi one cause ya depression niko sure sometimes pia inakuwa ni marriage. Kuna watu wengi kwa marriage wakiwa fiti, by the time wanatoka kwa marriage manzi tena ni story ingine, hata kama relationship na vitu kama hizo.
Yeah.
Kuna watu wanaingia kwa relationship wakiwa fiti, by the time wanatoka msee ako fucked up.
Ukishaingia huko hivyo manze ni burden mazee moja noma sana, unashanga manze, ish, na huku ni wapi?
Kwa nini niliingia wapi huko?
Yani hauna peace, hauna peace. Na unajua hii ni noma juu hiyo story ya kuvumilia ni juu hata kwanza machali wengi tunajua like we've been brought up, we've been brought up and told that being stoic, and actually the stoicism that's been instilled in us is not really the correct thing that we actually should take up.
Yeah.
Unaget? But tumetake hiyo ya, "Hey, buda, wewe vumilia, hey, cheki, vumilia buda, hey, vumilia."
Unaona, kwanza stoic inamaanisha nini?
So unapata msee amevumilia, amevumilia, stories zimepile up, zimepile up, zimepile up, zimepile up, zimepile up, alafu siku moja zina blow na kwa zile za my mind cannot take this anymore. Ndio maana unapata umeletewa hivi chai baridi, unapiga mtu na ua. Ni juu huku na yani ni kitu umekuwa triggered na kitu kidogo hivi, but sio hiyo kitu imefanya umade msee. Ndio maana hata ukienda kwa koti saa ingine wanasemaga wamereduce hii murder to manslaughter. Unaget? Juu haikuwa intention ya umsee kumada umsee, ilikuwa kuna mavitu zenye hata ukimada msee lazima uende kwa psych ward ndio aone huyu jamaa alikuwa sawa kweli akifanya hii action ama alikuwa anapitia mavitu alafu akakuwa triggered kufanya hiyo kitu.
Yeah.
Unaget?
Yeah.
So before you get there, na hiyo story ya kuvumilia, usikuwe tu msee wa kuvumilia. Be present. Like, be present, be present to experience life presently and fully, to experience every emotion.
Stay alive.
Like, if I am mad, know when you're mad and how to deal with it. Unajua isikuwe tu ati now I'm mad, ah, acha tu ni sawa tu, umseme nikosea, ah, sawa tu zi unamshow, cheki, buda, cheki, umenikosea, this was not right. Kama mnafaa mpigane mangumi mbili tatu, kama mnafaa msameane, ama like know how to go beyond an emotion, how to To experience an emotion fully and how to go beyond it, because if you don't, utaisuppress and then suppress and then suppress, and then the more you suppress it, the more you even you change to become a completely different person.
Piganeni.
Unashangaa, manze bado ni mimi. Ushaifika hiyo part yenye, manze huyu ni mimi, yani manze huyu ni mimi, how did we get here? Unajua hadi ukienda, ndo maana unaonanga wase wamadha wengi wanasemanga, "Huyo si mtoto wangu, mi najua mtoi wangu, mtoi wangu hawezi fanya kitu kaa hiyo."
Yeah.
Ama manze demu yangu hawezi fanya kitu kaa hiyo, ama madhangu hawezi fanya kitu kaa hiyo, budangu hawezi fanya kitu kaa hiyo. So, juu society inakujua kama msee fulani mkind mnini, but unapata ni hii society yenyewe ndio imekufanyia ile mavitu hadi ukienda place ingine you become a totally, you lose yourself in the experiences that you've been through.
Yeah. Yeah.
Yeah. So the reason why hii story yote ilikuja juu uliuliza why I'm passionate about mental health, ni kwa sababu as an artist I believe that my voice is not just a voice.
Yeah.
I'm not just a vocalist or someone who writes. There's a reason why I was blessed with this gift. And if my gift can help talk about these things, uncover these things, and get people to move to solutions, that's the only reason I want to do art.
Yeah.
Like, I only want to do art to help, to impact, like really to just impact.
Yeah.
Si hata ndo maana manze mi wasijali story ati ya juu wewe unajua sako yangu venye ukua.
Yeah.
Tukisema ati ukitaka kutrend saa hii, buda, unaweza trend saa hii, yani unaweza trend saa hii, but for what reason? Unajua? But if you're able to use your voice to impact, na actually ni challenge to every other artist.
Yeah.
Yeah, kama unaweza tumia voice yako ku speak for something, to stand for something, please do.
Na manze, hii ni warning pia. Voice yako isikuwe ina speak about geuka niko bang.
Jueni, acha nikushow, unajua noma ni msanii ni kioo cha jamii.
Geuka niko bang.
Msanii ni kioo cha jamii.
Ah, no.
So sana sana huu msanii anaimbanga kitu ina happen kwa jamii.
Oh. So akisema geuka niko bang.
So nijua naonanga manzi ni ile environment imemsurround.
Sasa anafaa pia anaandika, kuna kuwa na way anaifanya such that the incoming generation,
So unaweza kuwa drowned into it. Nakwambia unaweza kuwa drowned into
geuka niko bang.
that instead of actually talking, speaking against it.
Juu wazee, unajua watoi wadogo wakicome up, ama kuna generation fulani hapa nyuma ikiingia kwa brain geuka ni kubang, wao watu wajuagi vitu kama whatever that thing ina mean in the context ina mean, hawajuagi si about tu kigeuka na una bang.
Yeah, that time. Yeah.
Unajua there's a whole chemistry to it. Sometimes utageuka ubengiwe sawa, but si kila time unageuka ubang. There's a whole chemistry to it, the other dynamics, and there are so many things that you bring to the table for this thing to work in favor of everybody.
Yeah.
But the moment wanasikia geuka ni kubang, for them na feel pia inakuwaga wanaichukua literally, na that's what they practice.
Nilikuwa hata na have hii conversation na msee, ilikuwa juzi, ikisema when you listen to, actually ilikuwa Tuesday at Nakili Sessions, ilikuwa sanaa iko na power sana. When artists sing a lot of gospel music, the whole society unapatanga church inaanza kuflock.
Yeah.
But artist wakiimba a lot of secular music, club zinakuwa zina pop up kila place, kila place, kila place.
Labda najua.
Ni juu unajua the meaning of music in Greek inamaanisha provoke thought. So music ina provoke thought. So msee kama hajui that voice yake ina provoke thought ya wase wengi, na yani if you don't know why you're doing what you're doing, you might miss the point of what you're doing.
Yeah. Yeah.
You know? Yeah. Mentorship ina lack kwa industry. Unapata now people are only focused in creating, in being big and creating hits that they don't care about the next generation, Unajua the next generation of artists wataimba nini, the next generation wataimba nini, unajua.
Yeah.
So if we can have that, hiyo story tu ya mentorship na ina lack hadi kwa society sana. Society si tu kwa industry pekee, pia kwa society inakuwa ni kaa ni competition. Mi nikikam kuitisha msanii collab, ana feel, "Hey manze, you're coming to take up my space."
Yeah.
Unaget? Kwanza akiona, "Hey, msanii is really good," instead of them looking at you as the next crop of artist, unaget, akuempower, anakuona kama kompe, so anatry kukufight ama anakulenga. So naturally unapata most artists don't work with elder artists, unaget, when we should be working with wasee wenye wamego before us, unajua.
Yeah.
Ndo pia wanaweza kupatia mentorship in distribution, in creation, in actually what trying to understand what your voice actually means.
Yeah.
Yeah.
Also, there's also a business aspect which most artists don't understand.
Yeah.
I think it's good even when anything money related comes to pump in music. It's good they also take time to mentor the young guys and mentor everybody.
Yeah.
So tell her you have so many things coming up. Currently, you wrote a book.
Yes.
Not currently. Nasema recently.
Recently.
Recently, you wrote a book.
Yeah.
It's one of the nice book. I thank God I got one copy. Na for me, ili take through time ya nilikuwa nimepata accident, so unajua nilikuwa na go through something as well. So ilinisaidia ku go through your time.
Really?
Yeah. So that book is dope. Tell us more about your book.
I'm happy it did.
Yeah.
In the book of Ha.
The book of Mkamba isema hivyo.
So in the book of Ha, it's a book about, atasema ah. In the book of Ah. It's a book about consciousness.
Yeah.
And the reason I wrote it is to get introspection, just like to try understand my space, try understand my life, try understand my trauma, try understand what my being is.
Yeah.
I was actually not to publish it, I was just writing it like some sort of my own diary. And then after sharing it with a few people, kwa zile za, "Ah, can I get this book? Can I get this book? Manze, ah, I think my mom should read this book. Ah, I think I should," yani inanipatia perspectives, ime broaden perspective yangu in different things, in habits, in chains.
That is that where the name came from?
Yeah, it's this belief ni, ah, I can't believe that I actually need to learn this.
Ah, okay. Yeah. Yeah.
I can't believe that I actually need to unlearn this. I can't believe that I've been making these decisions because of this. So it's like, yeah, it's consciousness.
Yeah.
Yeah, awaken your own being.
Yeah.
Yeah. So we launched the book on May 14th at All Saints Cathedral, and with that, I'm on a journey of planting 10 million fruit trees and also encouraging more authors, bringing more authors together in one space in a book club so that we can have these conversations as often as we can, as we also get to mentor more authors, and we also get to understand what that space is like.
Okay.
Yeah.
Wow. So you've been hosting a couple of events. Umekuwa ukienda machuo. When is your next event? I know you have a big event coming up, I think in a week's time.
Yeah.
Yeah.
Book Club Huru.
Yeah.
We're launching a book club where we're bringing new authors together, we're bringing actors together, script writers together, so that when we are saying we are in this space ya kuimpact, wase what you read is more like what you eat. When you grow kwa mind pia, kwa body, what you read inafanya mind yako igrow ama ikue stagnant. So Book Club Huru is to bring all these authors so that we are able to impact generations beyond today and tomorrow. It will be a regular event. It will be happening every second Saturday of every month. Every second Saturday of every month. So on this weekend, this coming weekend, we'll be at Santa Lucia, Kahawa Sukari. We're bringing the whole community to just talk about healing, loss, grief, and healing.
Yeah.
Yeah.
I say you're giving out free tickets for guys who are really going through something. At least you mentioned something like that.
That was for you.
Yeah, okay, that's for me. So you guys,
Yeah, that was for you. I was like, if you know someone who has gone through something, yeah, If you know someone who's gone through something and they don't understand how to go through it and actually get over it or be better at it, or they are caregivers of people, we can give them that platform.
yeah. Don't worry, you're our first sponsor.
Na hana uwezo wa kulipia hiyo tiko, juu tiko ni thao. So kama unajua msee mwenye they could really use that space, come and understand healing. Nilikuwa na offer 5 tickets.
Yeah, na pia ka kuna msee anaweza buy wasee tiko for the sake of supporting other guys who won't be able, in case badala ikuwe free, pia unaweza buy wasee uko na hiyo uwezo.
Yeah.
Come through, you can buy as many as 10, 20, 30.
Yeah.
The space can host how many people?
200.
200.
Yeah.
Man, you can even buy all the 200, man. Yeah. Thank you, man. You are our first sponsor.
Asante sana.
Yeah, and we are really appreciating that. So guys, msee ako na feel ana go through something, anaweza reach out, tunaweza mwaward hizo tiko and aende apate the healing, manze.
Yeah.
Because we are here for the sake of healing the nation. Yeah. Na appreciate sana Tela umekam.
Asante sana. Asante sana for hosting me.
Before we go, the last bit from Tela Kua Huru.
Yeah.
Why?
Kua Huru, man.
Yeah.
Kua Huru, you see.
Natuka.
Tela was mainly a learning brand, and most of the guys knew me as a poet, but I'm talented in poetry, I'm talented in music, I'm talented in dance, I'm talented in hosting, I'm an author.
Yeah. Yeah. Yeah.
So it's like there's no, the first statement of the book is be more than what you know, because that can be expanded at will.
Okay.
So Kua Huru is like Tela breaking out of just one thing and experiencing art in different forms.
So on that note, guys, manze tumeshukuru for this show. Keep on subscribing, keep on watching. Round hii tunamalizia hii show na a very strong line. Na hii si poetry. Tutaimba wimbo wa taifa, lakini I'm proud to say leo nimekaa na Uhuru. Na tukae na uhuru manze. Amani na undugu, raha tupate na ustawi. Peace out manze.
Yeah, Kua Huru, man.
Kuwa huru.
Kua Huru, Kua Huru.